Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuandaa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unakuwa na vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji betri mpya ya Kongo Eternal Max, screwdriver ya nyota, kijiko kidogo cha plastiki kwa ajili ya kufungua kifaa, kichujio cha umeme kama inahitajika. Hatua ya mbili, kufungua kifaa. Weka kifaa chako kwenye uso wa tambarare. Tumia screwdriver ya nyota kufungua screws zilizoko nyuma ya kifaa. Hakikisha unazihifadhi kwa usalama. Tumia kijiko kidogo cha plastiki kufungua kifaa kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine. Hatua ya tatu, kutolewa kwa betri ya kale. Baada ya kufungua kifaa, utapata betri ya zamani. Kagua jinsi ilivyounganishwa ili ujue jinsi ya kuunganisha betri mpya. Kwa uangalifu, toa nyaya za betri ya zamani. Usikaze sana ili usiharibu viunganishi. Hatua ya nne, kuunganisha betri mpya. Chukua betri mpya na uunganishe nyaya zake mahala ambapo betri ya zamani ilikuwa. Hakikisha unafuata alama za ongeza na ili uungane vizuri. Wakati wa kuunganisha, hakikisha nyaya hazijakaza sana. Hatua ya tano, kufunga kifaa tena. Baada ya kuunganisha betri mpya, weka kifaa chako pamoja tena kwa kuanza na sehemu za ndani. Hakikisha unarejea screws katika nafasi zao na kufunga vizuri ili kifaa kisifunguke. Hatua ya sita, kujaribu kifaa. Baada ya kumaliza kufunga, washia kifaa chako ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyopaswa. Kagua ikiwa betri mpya inachaji na inatoa nguvu kwa kifaa chako. Hatua ya saba, uchunguzi wa bure. Baada ya kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hii itakusaidia kubaini kama kuna matatizo mengine. Unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu kama inahitajika. Hatua ya nane, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu mwenyewe, kuna huduma nyingi zinazotoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati wa vifaa. Hii ni njia nzuri ya kuokoa wakati na kupata matengenezo sahihi. Hatua ya tisa, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kubadilisha betri mwenyewe au kutumia huduma ya kitaalamu, ni vyema kujua bei ya betri mpya na gharama za huduma za ukarabati. Hii itakusaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu ni njia ipi itakuwa bora kwako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.